Tume ya Taifa ya Uchaguzi imemtangaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Bahati Ndingo kuwa mbunge mteule wa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya baada ya kupata kura 44,334 akimshinda mpinzani wake Dickson Kirufi kutoka chama cha ACT Wazalendo aliyepata kura 10,014. Msimamizi wa uchaguzi huo Misana Kwangura amemtangaza Ndingo kwa kumkabidhi hati ya ushindi ikiwa ni miongoni mwa wagombea kutoka vyama 13 vilivyokuwa vikichuana ili kupata uwakilishi bungeni. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Kwa hamu na wagombea kutoka vyama shiriki, lakini aliangukiwa na neema hiyo ni Bahati Ndingo kutoka Chama cha Mapinduzi.
Kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninakutangaza rasmi Bahati Kenneth Ndingo kupitia Chama cha Mapinduzi au CCM kuwa umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali katika uchaguzi uliofanyika tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023.
Mpinzani wake wa karibu Dickson Kirufi kutoka chama cha ACT Wazalendo naye ameungana na wagombea wenzake kwa madai kuwa ajenda yao ilikuwa ni moja, naye ni kuwatumikia wana Mbarali.
Kwa kweli tumepata mbunge katika jimbo la Mbarali katika wagombea 13 ambaye tulikuwa kwenye kinyang'anyiro, hatimaye tumepata mbunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Bahati Ndingo.
Tunashukuru sana, uchaguzi umeenda vizuri, uchaguzi wenye haki. Mimi napenda kuwashukuruni nyinyi wote mlipo hapa na kuwashukuru wagombea wenzangu ambao tumeshiriki katika uchaguzi huu.
Nimefarijika kwamba ni miongoni mwa wanambarali tunabadilishana, kwa hiyo sina wasiwasi na Bahati, najua anaweza kufanya kazi akashirikiana na asi wenzake vizuri.
Mbali na kuwashukuru wapiga kura, mbunge mteule Bahati ameahidi kuwatumikia kwa moyo wa unyenyekevu wananchi.
Imani yetu kwa watu wa Mbarali na imani yao waliotuonyesha Chama cha Mapinduzi, wanaamini bado Chama cha Mapinduzi ndio suluhu ya matatizo yao. Na mimi kwa kushirikiana na viongozi wengine wa chama ninaamini tutakwenda kufanya kazi iliyotukuka kwa ajili ya Mbarali.
Na kilichobaki sasa ni kwake mwenyewe kwenda kutimiza yote aliyoyanadi wakati wa kampeni akiwatetea wakazi wa jimbo hili la Mbarali.
Matokeo yenyewe yapo hivi: ushindi ni wa Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mbarali. Kwa ubunge na udiwani, kata zote sita wamechukua Chama cha Mapinduzi. Ubunge utabebwa na Bahati Ndingo kama ambavyo umemshuhudia. Kata ya Mtangimbole diwani ni Twaibu Ngonyani, Old Moshi Peter Masawe na Kulenala ni Helman Masila. Kata ya Mfaranyaki ni Kayombo Fabian na Marangu Kitowo ni Simon Masawe.
Azam TV, burudani kwa wote.